Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bakula TV? Ni Jumapili nyingine tulivu ambapo tumefika hapa katika ofisi za serikali ya mtaa wa Yombo Dovya. Tupo hapa na mwenyekiti wa serikali hii ya mtaa iliyopo katika kata ya Makangalawe, halmashauri ya wilaya ya Temeke. Habari yako bwana?
Nzuri sana.
Vipi hali ya mambo?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Asante. Hebu ujitambulishe, wewe ni nani na tupe na historia yako kwa kifupi. Karibu.
Kwa jina naitwa Dennis Ferdinand Moyo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msakala, kata ya Makangalawe, manispaa ya Temeke. Mimi binafsi nimezaliwa miaka 38 iliyopita pale Chang'ombe, kipindi nilikuwa naishi Chang'ombe Unubini katika hospitali ya Temeke, na nilipata elimu yangu ya msingi shule ya msingi inaitwa Temeke, na baadaye nikahamia Mbinga nikamaliza shule ya msingi inaitwa Litoo. Baada ya hapo nikafanikiwa kufaulu kwenda shule ya sekondari ya Chidi iliyopo wilaya Masasi mkoa wa Mtwara, na nilipomaliza hapo nikaenda shule ya advance inaitwa Tegeta. Baada hapo nikajifunza mafunzo ya juu hapo nilikuwa kwenye chuo cha UCLAS, lakini sikufanikiwa kumaliza kutokana na mambo fulani fulani yalikuwa yamejitokeza mbele yangu. Baada hapo nikajihusisha na siasa zaidi, na 2010 ndo niliingia kwenye siasa, kipindi hicho nikiwa kama mwenyekiti wa vijana wa tawi la Msakala kata hii ya Makangalawe, Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo mwaka 2014 nikagombea mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mtaa wa Msakala. Nashukuru Mungu nilishinda. Kwa hiyo nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2019 kupitia upinzani, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya hapo nikawa nimeacha, sikugombea tena, nikarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa miaka hii mitano nilikuwa nipo mwenyekiti wa tawi Chama cha Mapinduzi tawi la Msakala. Baada hapo maisha yangu najishughulisha na biashara katika mtaa wa Dovya. Nikapata eneo na sasa hivi nimeishi na nimehamia rasmi Dovya, ni mkazi wa Yombo Dovya. Kwa hiyo baada ya kuhama kule Msakala ikaona ngoja sasa nije nifanye siasa kwenye mtaa wa Yombo Dovya. Nashukuru Mungu nilitia nia kwenye chama changu cha Mapinduzi na nikafanikiwa kushinda, na hatimaye kwenye uchaguzi uliopita huo nimeshinda, ndio nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yombo Dovya.
Asante. Kwanza hilo ni la kujivunia. Haya, hebu utuambie basi vipaumbele vyako baada ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Yombo Dovya. Vipaumbele vyako hasa ni nini? Karibu.
Asante. Vipaumbele vyangu mimi, kwanza kabisa, mtaa una changamoto ya wahalifu, wezi. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nimeingia niweze kupambana kama nilivyopambana nikiwa mtaa wa Msakala, nitahakikisha na huko napambana ili huu uhalifu uondoke. Na mwezi tu uliopita kuna vijana walivunja duka wakaiba kompyuta, laptop na TV. Nashukuru Mungu tuliwasaka na vitu vyote viliweza kurudi. Na hivi juzi tu, yani kushinda jana, pia kuna watu wamevunja nyumba, wamechukua TV na kuku. Nashukuru Mungu usiku huo wamevunja saa 8 mpaka saa 10 tumewakamata, na TV vinavyoongea iko Chang'ombe, na kesho tunaenda kwa ajili ya kuwapeleka watuhumiwa mahakamani. Naam.
Nayo na hili ni tatizo kubwa, ni sugu. Hebu tuambie kwanza hasa kwa nini kumekuwa na wahalifu wengi katika mtaa wako? Sababu hasa ni nini? Malezi au labda kukosa na shughuli? Karibu.
Asante sana. Sababu kubwa ni malezi. Kitu kingine ni kukosa ajira, kukosa shughuli za kufanya. Unakuta vijana wana majukumu, kijana mdogo ana watoto, ana mke, lakini hana pesa ya kuweza kuendesha zile familia. Matokeo yake wanajihusisha na kwenye masuala ya wizi. Kitu kingine ni makundi, wanafuata makundi, mob psychology. Wanafuata yale makundi, makundi mengine mabaya, nao wanajikuta wanaiga tabia mbovu. Kitu kingine maadili na uzawa mwingi unao unachangia uhalifu unakuwa mkubwa. Lakini ninahakikisha kabisa kwamba ndani ya muda mfupi mtaa utakuwa sawa.
Bwana Dennis, mtaa wako ni kati ya mitaa ambayo sio tu uhalifu, lakini hata madada kujihusisha na biashara haramu ya kuuza miili yao. Hili nalo unalizungumzia vipi? Na wewe kama mwenyekiti umejipanga vipi kukabiliana nalo? Karibu.
Asante. Changamoto kama hiyo ipo, japokuwa sio ya moja kwa moja, kwa sababu hakuna dangulo la kusema wanaenda kuuza. Ila unaweza kukuta labda wanajihusisha kwenye shughuli, labda wanaenda kwenye sehemu za starehe, wakishafika kule wanapata labda wenza wao, ndio unakuta wanaondoka nao kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kujipatia kipato kwa kuuza miili yao. Kusema kweli, hili swala linahitaji utatuzi mpana. Nitajitahidi kukaa kuunda kamati zangu Kamati za maadili. Tutajaribu pia kushirikisha viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu na Kikristo na wazee kuhakikisha kwamba tunakaa nao pamoja watu kuwapa elimu na hata kuwaita maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo, wale watu wawe na uwezo wa kujishughulisha, waunde vikundi, kuwapa semina mbalimbali za ujasiriamali, kuhakikisha kwamba wanajishughulisha na sio watu wanakaa nyumbani tu kushinda na usiku wanataka kwenda kutumia kwenye vyombo vya starehe wakati kazi za kufanya hakuna. Kwa hiyo nitafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba wote tunarudi kwenye maadili na wanakuwa wapo kwenye mstari ulionyooka. Naam.
Haya, huyo unayemsikia.